Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, tuko na mkurugenzi wa Silent Ocean, Mr. Salah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shahada.
Heri kabisa.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Mambo anasemaje? Bwana, turudi kidogo katika hii michuano ya Silent Ocean Ramadan Cup. Unaichukuliaje hasa na michuano ambayo huko iliyopita?
This time naweza nikasema ni kwamba imekuwa na hamasa zaidi kutokana na maandalizi ambayo yamefanyika kutoka kwenye uongozi wa waandaaji wa mashindano haya ambao ni Silent Ocean, lakini pia timu ambazo zimeshiriki. Kwa hiyo vigezo na masharti vimefuatiliwa, na ndio maana unaweza ukaona mashindano watu wanajaa, na vile vile yamekuwa na hamasa kubwa sana.
Na labda kutakuwa, maana tunaona kuna baadhi ya timu zimeweza kuingia, watu wanasema kama ni ndugu, kuna GSM, kuna K4S Security, kuna Silent Ocean. Labda kutakuwa hakuna ile fair yote au kuna fair inapatikana?
Mchezo ni dakika 90 na mchezo ambao wanaoendesha ni ya DRFA. Kwa hiyo kwenye kuendesha mashindano ni dakika 90 ndio itaonyesha nani ambaye ni mshindi, lakini haihusiani kwa sababu anayecheza aidha iwe K4S au iwe GSM au iwe Silent Ocean. Kwa hiyo tukiingia uwanjani tunaonyeshana mabavu, nani ambaye anaweza kashinda, na dakika 90 zitaeleza.
Tumesikia kwamba GSM amewekeza sana katika usajili wake, tumesikia K4S Security amewekeza. Je, kwako wewe pesa imemwagika?
Sasa bahati mbaya mimi sio mwongeaji wa Silent Ocean, kwa hiyo hilo siwezi kulijibia, lakini najua wamejipanga muda mrefu na timu tulikuwa nayo almost zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo tunaamini timu yetu ni nzuri.
Labda kuhusiana na kuelekea katika ubingwa hasa, unahisi timu yako inaweza ikafika katika fainali na kuchukua ubingwa? Tuachane na kuidhamini pia, lakini katika maono yako hasa.
Tusubiri, nisiliongelee sana, tuwe na akiba inshallah khairi, tuwe na
Basi inshallah, shukran sana.